Sasa hivi vyakula, yaani tuseme sasa hivi sumu imekuwa ni ngumu sana kuweza kuiepuka kwa saizi. Sumu ipo kila sehemu. Unaweza ukahunywi soda, sumu ukaipata kwenye chakula. Hunywi bia, sumu unaipata kwenye chakula. Yaani kuna vitu vingi, sumu ipo kila sekta. Kwenye vyakula kuna sumu, kwenye vinywaji kuna sumu, kila sekta sumu ipo. Vyakula vya saizi ambavyo tunakula leo hii, vyakula vina sumu mfano hakuna. Ni vile tu yani ni imefichwa, kwa hivyo inaonekana ile haina reaction ya papo kwa papo. Kwa hiyo inaonekana ni ya kawaida tu, yani haina madhara. Lakini kiufupi ndugu zangu, saizi sumu imetapakaa kila sekta. Kila sekta sumu ipo. Aliyefanya hii kazi ya kuleta kufanya vyakula vyetu vya leo tulivyo navyo kuwa na sumu, na vinywaji vyetu vya kisasa hivi vyenye sumu mbalimbali, ma energy drinks, sio manini. Kitu pekee ambacho mimi na wewe leo tunaweza ni kuweza kupunguza tu sumu, yani tupunguze kutumia vitu vinavyokuwa vina sumu kali zaidi, na ambacho mimi na wewe tunakiweza. Lakini tayari Bwana akashafanikiwa kuingiza sumu katika vya mazao, vyakula na vitu mbalimbali. Aliyefanya kazi hii ya kuingiza hivi vitu ndiye Masihi Dajjal mwenyewe, sasa kwa kuwatumia Yajuju wa Majuju. Ajabu sasa utakuta kuna Waislamu wanasema Yajuj, Masihi Dajjal pamoja na Yajuju wa Majuj bado wamefungiwa, wapo huko Dajjal yupo kisiwani huko na Yajuju wa Majuj wapo milimani huko. Hii jambo linashangaza na kusikitisha mno. Ukiuliza hicho kisiwa kipo sehemu gani, jibu halipo. Ukiuliza hiyo milima ambayo wamefungiwa iko sehemu gani, jibu halipo. Ilhali Qur'ani inasema, ukirejea kwenye sura ya 16 aya ya 89, Qur'ani inasema yenyewe haijaacha kitu katika vitu vyote katika huu ulimwengu. Qur'ani inajibu kila swali ambalo mwanadamu ataliuliza ndani ya hii dunia. Qur'ani ina majibu. Ndugu zangu, Dajjal ndiye anayefanya haya yote, kubadilisha hii system. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Sura al-Baqara, nafikiri aya yake mtanikumbusha, mimi sijaishika sana ile aya yake, lakini Allah anasema anapotawala hufanya ufisadi humo katika ardhi, anafisidi katika ardhi, huyateketeza mazao, huyateketeza mazao, huyateketeza mazao. Sasa si jambo geni leo katika mfumo kipindi hichi cha Masihi Dajjal, mfumo wetu wa kilimo tunauita wa kisasa. Unaposikia kitu cha kisasa, maana yake palikuwa pana cha kienyeji, kile cha kienyeji kimewekwa pembeni, kimewekwa cha kisasa. Cha kienyeji ndicho ambacho kilikuwa ni asili ya mitume, manabii na watu waliotangulia na waliokuwa kabla yetu. Lakini leo kuna kilimo cha kisasa ambacho ndio cha Masihi Dajjal. Leo watu kwenye kilimo cha kisasa hawamtegemei tena Mwenyezi Mungu ili wapate mazao. Wao wanachotegemea ni kuangalia mbegu fulani ya kisasa na kuangalia mbolea fulani. Wanaweka basi imani na Mwenyezi Mungu, kumpigia magoti, kumuomba. Zamani kilimo kilikuwa ni watu wanalima kwa kumtegemea Allah. Lakini leo watu wanalima ili mradi piga kumuomba Mwenyezi Mungu, mpiga magoti hakuna. Mazao yakitoka mtu zaka hatoi na hajali na hana pressure, kwa sababu anajua mimi nitapata tu. Sasa ndugu zangu, hichi kilimo ndio kilimo cha Dajjal, ambako ndani yake huwa panatumiwa mbolea. Ile mbolea ni kemikali, ina sumu. Mwisho wa siku ile sumu inaenda kukaa kwenye mmea ule, na ule mmea ukivunwa, unavoliwa, unavotumika, unakuwa na sumu ndani yake. Ndio maana tunashauriwa sana msile ugali wa dona, kuleni sana sembe, kwa sababu ndani ya ile kile kiini ile sumu huwa inaenda kujijenga katika kile kiini pale. Kwa mwisho wa siku kile kiini kinakuwa kina ile hali ya nanili ya sintofahamu. Ndio maana leo watu wengi wanaokula dona wanaota matumbo yanakuwa makubwa. Tunakula dona tupo tunaangaliana hapa. Kwa ndugu zangu, aliyeleta hii Kilimo hichi na mfumo huu wa mazao wa kisasa ndiye Masihi Dajjal kwa kushirikiana na Yaajuj wa Maajuj ambao ndio askari wake anawatumia saizi hichi kipindi ambacho yeye hajaingia katika mfumo wa siku zetu, tukawa tunamuona kwa macho yetu yote mawili. Hawa Yaajuj wa Maajuj ndio ambao wanajiita kwa jina lingine kwamba wao ndio Freemason, wajenzi huru. Allah anasema kwenye Qur'ani, wanapoambiwa mnaharibu katika dunia, mnaharibu nyinyi, wanasema sisi hatuharibu, bali sisi ndio tunatengeneza, tuko sahihi kwenye kuijenga hii dunia, tuko sahihi kwenye kutengeneza, hatuharibu. Allah anasema lau wangelikuwa wanajua wao ndio wanaoharibu. Hawa ambao wanasema sisi ndio wajenzi, sisi ndio tunaijenga hii dunia, hawa ndio sasa wanaozungumka sasa, hawa ndio Yaajuj wa Maajuj, ndio ambao saizi wanaparangana kuweza kuhakikisha dunia imefika hapa tulipo na inafika zaidi ya hapa tulipo. Kwa ndugu zangu, ndio hivyo, saizi sumu imetapakaa kila sehemu. Kama tunakumbuka kwenye Qur'ani, Allah anasema yale yanayokusibuni, ile misiba inayokusibuni nyinyi ni kwa sababu ya yale ambayo mikono yenu imeyatanguliza wenyewe. Leo ndugu zangu, mama zetu wanajifungua kwa operation, magonjwa mbalimbali, makensa, magonjwa mbalimbali ya kiasili ya kizazi, si nini, magonjwa ya ajabu ajabu yanakuja haya kutokana na kile ambacho tunakula katika miili yetu. Vyakula vya leo vina masumu, ndio maana tunavyokula inafika stage leo njia za kina mama zinaziba, wanafika stage mtoto wa kike anataka kujifungua, anaenda kupasuliwa tumbo lake ili ajifungue, kwa sababu njia imeziba, haitoshi. Due tu kula vyakula vyenye visivyo na rutuba, vyakula ambavyo haviendi kunufaisha mwili bali vinakwenda kuunyongesha. Mtu leo amejazana kashiba kweli kweli kama vile tembo, lakini mwisho wa siku kitu yani ukinenepa unanenepa vibaya, ukikonda unakonda vibaya. Yani in short, ndugu zangu, ni yale yale tunayoongea kwamba bana Masihi Dajjal kafanikiwa kwa asilimia kubwa mno kupitia kuweza kubadilisha mfumo huu wa vyakula na kutuletea huu mfumo wa vyakula vya sumu katika hichi kipindi ambacho tuko nacho. Kitu pekee ambacho mimi na wewe tunaweza kufanya ni kuweza kupunguza kutumia zaidi sumu, kupunguza na sio kuziondoa, kwa sababu hatuna tena system ya kuweza kuviondoa. Kwa ndugu yangu, na vitu ambavyo sio vya lazima, usilazimishe kula, kunywa, sio masoda, sio manini, ma energy drinks, sio majuisi mengine yana makemikali makali. Just imagine mpaka maji ya kunywa ambayo unanunuaga yale ya afya, sio hai, sio mo safi nini, yale nayo pia yana kemikali za sumu mle ndani. Mpaka maji tunayotumia majumbani mwetu sisi kila siku yana kemikali za sumu, na namna yote ya kusurvive hakuna. Laizi tuna uwezo tu wa kuweza kupunguza matumizi. Kwa kuna baadhi ya vitu vyenye sumu kali kama masoda, ma energy drinks, punguza, acha. Acha. Tuna uwezo wa kupunguza tu, lakini hatuwezi kuweza kuviondoa vyote. Assalamu alaikum.